Katika habari za spoti, wacha tumkaribishe mwenzetu ambaye atatujuza zaidi kuhusiana na habari za spoti, Joseph Lewa.
Habari za michezo.
Ni matumaini yangu kwamba mzima na unaendelea vizuri popote pale ulipo. Hujambo na karibu. Hii ni Al Shifa Viwanjani. Mwanakwetu anaitwa Joseph Lewa. Timu ya walemavu ya Mombasa Amputee FC inatazamiwa kucheza mechi ya kirafiki dhidi ya Parasport ya Tanzania tarehe 29 Aprili mwaka huu katika uwanja wa Uhuru, Dar es Salaam. Timu hiyo chini ya uongozi wake Anthony Omwandu imewataka wahisani kujitokeza kuhifadhi timu hiyo kuelekea katika michuano hiyo. Kumbuka kiingilio ni bure, kwani michezo huleta watu pamoja. Na Kylian Mbappe ameweza kuweka rekodi ya kuwa mfungaji bora wa PSG baada ya kufunga goli moja katika ushindi wa magoli 4-2. Mbappe ana magoli 201 baada ya kucheza mechi 247 huku akifikisha magoli 264 kati ya mechi 373. Rekodi hiyo ilikuwa inashikiliwa na Edinson Cavani aliyekuwa na magoli 200 baada ya mechi 301. Na tukiachana na hayo ni kwamba Luka Modric ameweza kujumuishwa katika michuano ya Euro mwaka 2024. Mshindi huyo wa Ballon d'Or mwaka 2018 anatazamiwa kuungana na wenzake ili kufanya mazoezi kujitayarisha na michuano hiyo. Na mwisho kabisa ni kwamba beki wa zamani wa Tottenham Hotspur, tunamzungumzia Toby Alderweireld, ameweza kustaafu kuichezea timu ya taifa ya Ubelgiji baada ya kuichezea mechi 127 akihusika kwenye kombe la dunia katika michuano mara tatu. Mchezaji huyo mwenye miaka 34 amechezea timu hiyo ya taifa tangu mwaka 2009. Na msikilizaji, kufikia hapo nasema sina la ziada michezoni. Nasema tu asante sana kwa muda wako kwa kutegea Al Shifa Viwanjani. Mimi naitwa Joseph Lewa, nakwambia siku zote mchelea haki si mkweli, na nimetoka.
Naam, shukran sana Joseph.